BMG pamoja daima.
Kwenye mkoa wangu walimu wengi sana walienda kule kukutana na wajumbe, na wako waliofanikiwa sana, na wako wale ambao wajumbe wamewaambia mtajaribu kipindi kijacho. Mheshimiwa Rais katoa maelekezo mahususi kabisa kwenye ngazi za mikoa tokea wiki iliyopita. Waraka wa utumishi umekuja, na mimi naomba nichukue fursa hii kurudia tena. Ngazi ya watumishi wote wa ngazi za chini, ukiondoa ngazi za uteuzi, walitakiwa kuwa wamerudi maofisini wale walioenda kwenye uchaguzi tokea juma iliyopita. Sasa kwenye mkoa wangu kuna baadhi ya maeneo bado watu wana kigugumizi. Haya ni maelekezo mahususi ya Rais. Wanarudi kazini wakiwa na haki zao zote. Kwa si jambo la kujifikiria fikiria. Rais kaisha sema, hakuna mtu mwingine wa kuanzisha mjadala, ni kwenda kwenye utekelezaji. Kwa kama kuna eneo lolote ndani ya mkoa wa Mwanza bado kuna mjadala unaendelea, mimi nataka kuwapa rai wanaendelea na huo mjadala. Huo mjadala ni hatari, kwa sababu kimsingi kwa mujibu wa sheria hakutakiwi kuwa na mjadala, tunatakiwa kwenda kwenye utekelezaji. Na hao warudi kama watumishi wa kawaida, hawajaua, wameenda wametumia haki zao za msingi, na kulikuwa na sheria za utumishi. Kipindi hiko kimeisha cha miezi miwili, wanarudi kwenye utumishi na haki zao. Kama kuna taratibu zingine za kuandika barua za kiutumishi, taratibu zifuatwe, lakini hao si watumishi wanaoanza ajira mpya. Utaratibu upo wa kiutumishi, na Rais katika hili amekuwa wazi kabisa, amesema hatakubali kusikia ubabaishaji.
Sisi tutakuwa mabalozi wazuri sana katika kuhakikisha kwamba amani, utulivu, utu wema, lakini na ulinzi katika kipindi chote cha kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Kundi hili ndio litakaloongoza mambo yote haya. Kama watumishi wa umma, hatupaswi tuonyeshe kwamba tuna mwelekeo gani kama sikosei, lakini sisi tunapaswa tuyaseme yale mazuri yote yaliyofanywa na serikali. Uongo kweli? Naomba mpige makofi. Mambo yote yaliyofanywa mazuri na serikali kwetu sisi kama walimu, lakini kwa jamii nzima ya Tanzania, tunapaswa tusimame wima, tusimame imara kuhakikisha kwamba sisi kama walimu tunatoa elimu na kwa wale wengine ambao pengine kwa namna moja au nyingine bado hawajatambua kwamba ni kazi zipi njema na nzuri ambazo zimefanywa na serikali iliyoko madarakani.
Mimi najua mambo haya tuna vionjo tofauti, lakini hata mwaka huu jamani, na yote haya basi niwaachie, kwa sababu nyinyi ni walimu na hata mnayosema nimefundishwa na walimu.
Najua kuna jambo nataka kusema, lakini kabla hujasema nimeamua nitangulie mbele, wala usipate nguvu nyingi kulisemea. Sisi wenyewe tunajitambua. Uongo kweli? Tujipigie makofi. Lakini tumejiandaa sawa sawa, kwa kuwa tumeandaa utaratibu mzuri kabisa ambao tutaufanya baada ya semina hii ili kuonyesha namna gani tuko imara, namna gani tunatambua, namna gani tunajitambua na namna gani tutasimama imara kuhakikisha kwamba yale yajayo yanafurahisha.
Na mimi niwaombe tu basi tushikamane, tushirikiane kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama, tunazidi kulinda tunu za taifa letu kwa hata kizazi kijacho.
Tunafikiria fikiria, tunafikiria fikiria, na nitapeleka mapendekezo katika vikao vyetu vya kawaida. Kati ya watu ambao tutawapendekeza kuwapa wanachama wa heshima ni pamoja na Mr. Mongella. Tumeona mengi mazuri yaliyofanyika, tutaendelea kuunga Mkono, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tuwape tena nafasi au tumpe mkuu wetu Rais Magufuli nafasi aendeleze yale ambayo ameanzisha, ili sasa maendeleo yasonge mbele.
BMG pamoja daima.